Zaidi ya wakazi 30 katika mtaa wa Ziwa, kata ya Butimba, wilayani Nyamagana mkoani Mwanza wameyakimbia makazi yao baada ya nyumba zao kuingiliwa na maji kutokana na ongezeko la kina cha maji Ziwa Victoria kilichotangazwa hivi karibuni na Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria. Mwenyekiti wa mtaa huo Abed Musa anabainisha hatua zilizochukuliwa. Geradi Itimbula ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria, anatoa tahadhari.
Tumepata shida ya maji ya mvua ya Ziwa Victoria limejaa kwa kweli, mpaka yametuvagana sisi, yametukuta kwenye mazingira yetu, yamejaa. Tunapata shida, maji yamejaa ndani, vitu vimeharibika, magodoro, viti, sofa zote zimeharibika. Kwa tumelala usiku, tuliposhtuka hivi maji yameshajaa. Tulianza kutoka sisi kama sisi tu, maji yamejaa, yamefika kiunoni.
Nilikuwa nashinda hivyo hivyo kwa ajili ya lazima ya huyu mwanamke, lakini uchungu ulivyoingia kwenye mwili wangu nikaona hivi, ya nini tusumbuane, tuondoke hapa. Ndio nikamwambia mtisha mwanamke hivi, kama hutaki kuondoka humu ndani, mimi nakukimbia na kuachia nyumba, mimi naondoka. Kwa hivyo hivyo naweka fika moja chini, ingine kwa juu, ndio naweka mkaa sasa kupika chakula. Naingia chini jiko moja kwa ndani ya maji. Hapo anaweka jiko nyingine juu, lakini miguu anapika hiyo kwenye nini? Kwenye maji.
Hali imekuwa mbaya zaidi kwa sababu watu wengi wameathirika. Zaidi ya nyumba 31 mpaka sasa zimeathirika na maji, zimejaa maji, na kuna zingine ambazo zimebomoka. Vile vile kuna watu takriban 82 ambao walikuwa wakiishi katika nyumba hizo, wapangaji, familia husika. Kwa hiyo kijumla wote wameondoka, na kuna baadhi ya wengine ambao hawajaondoka, wamo humo wanaishi kulingana na hali halisi ya maisha walionayo. Tumeenda kutoa msaada kwa namna moja au nyingine, kuwashauri, kuwatafutia maeneo ambayo majirani zao ambao wana nyumba basi wengine wamehama, na kuna wengine baadhi yao kidogo hali imekuwa sio nzuri, wamekosa maeneo ya kukaa mpaka sasa bado wako kule. Lakini kulingana na hali halisi ya milipuko ya magonjwa na kadhalika, kwa kweli hali sio nzuri, ni mbaya, kwa sababu vyoo vyao vyote vimeingiliwa maji. Kwa hiyo hata kujisaidia kwao sasa ni athari kubwa kwao wao, kwa sababu mlipuko wa magonjwa unaweza kutokea.
Lakini pia kutoa rai kwa watumiaji wote wa maji na vyanzo na wanaoishi karibu na vyanzo, wanaofanya shughuli zao karibu na vyanzo katika mialo kando kando ya vyanzo, lakini pia wenye miundombinu katika vyanzo hivi vya maji kuweza kuchukua tahadhari stahiki juu ya ongezeko la maji, pengine lisije likaleta madhara au madhara makubwa zaidi katika shughuli zao au katika maisha yao ya kila siku. Lakini pia tuzingatie utabiri unaonyesha mvua zinaendelea kunyesha na zinaweza zikawa kubwa kuliko hizi ambazo zimeisha kuisha nyesha zaidi. Na napenda tu kukumbusha kwamba kwa asilimia kubwa ziwa letu linategemea maji ya mvua. Asilimia takriban 80 ya maji yaliyomo ziwani yanaletwa na mvua, na ndio maana mara kadhaa pale ambapo panakuwa pana mvua nyingi ziwa linaongezeka pia kiasi cha maji katika eneo hilo. Kwa hiyo wanaotumia ziwa, wavuvi na wakulima na watu wengine ambao wanafanya shughuli zao katika maeneo hayo, basi kila mmoja achukue tahadhari stahiki ili kusudi yasije yakaleta madhara kulingana na hali ya hewa jinsi inaonekana.